La Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ,
Wewe unasema kujeni kwangu wenyewe mnaolemewa na mizigo nitawapumzisha.
you say, come to me whoever have burdens.
Ndugu yetu hapa ana mzigo ambao unamwelemea.
Our brother here has a burden that
Tunamleta katika mikono yako kwa wakati huu.
we are bringing him in front of you.
Kubali maombi yetu kwa wakati huu.
Please accept our prayers.
Pumzisha ndugu yetu hapa,
Help him.
umsaidie.
Please help him.
Sisi kama watumishi ambao umeita hapa Lansing,
As a servant of God, you called us here in Lansing.
na ulisema lolote tutaomba kwa imani,
You say whichever we're going to pray in faith,
Oh.
utalitenda.
that you're going to do it.
Anaingia hapa katika nyumba yako
He's coming here into your house
Yeah. Yes.
ili aweze kupumzika.
so he can be free.
Sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kumpa, yoyote tutamupa kama vile ulisema watumishi wako Petro na Yohana walipoona huyo kilema walisema hatuna kitu cha kukupa, lakini katika jina la Yesu
We don't have much to give to him. Whatever we're going to give to him, as you said, as your servants of God, Peter and John, when they prayed for the crippled, they said, we don't have anything to give to him. But in the name of Jesus Christ,
tunaomba kusudi yoyote ambaye anahitaji kwake
whoever is in need, whatever he needs, please provide it to him.
mtimize kwako, mupe roho ya utulivu.
Give him a heart of, we are praying for his family.
Tunaombea familia yake, unaifahamu
You know his family.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ndugu huyu mkubali.
This our brother, please accept him.
Kwa wakati huu anaweza pata uponyaji wa roho.
At this time, please give him peace of heart.
Tunamleta katika mikono yako
We are bringing him into your hands.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Amen.
I give you 100 now.
He will give you 100 right now.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amashi menshi ku Mana.
First of all, praise God. Thank you for your time.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
A month ago, maybe a month and a half ago, I was really bitter and I was angry with people. I didn't have a reason. It's just my family was struggling and I was just always angry.
Anasema kwamba muda uliopita alikuwa ana hasira yenye hajui ilikuwa inatoka wapi. Familia yake ilikuwa inapitia katika matatizo mengi. Alikuwa na hasira ndani ya roho yake na huzuni.
I felt like I was doing the right thing, but it seems like every time I turned my back, I couldn't get an opportunity.
Alikuwa anafikiri kwamba anafanya vitu sahihi, lakini kila saa alikuwa anageuka, alikuwa anaona mambo hayaendi.
I was a gangbanger for 10, 15 years, and I've been away from it for 20 years now. Gangbanger, like a gang.
Yeye alikuwa ni mtu ule gang, wale watu ambao wanafanya vitu vibaya kwa miaka mingi sana, hiyo miaka nyuma iliyopita.
I've been done for 20 years, and I prayed to God, why won't I get an opportunity? Can I get a job or something?
Na aliokoka miaka 20 iliyopita na alimwomba Mungu ampatie opportunities, ampatie uwezo wa kuendelea.
So I just got a job, praise God. I just started about a week and a half ago.
Alipata kazi wiki iliyopita, jina la Bwana libarikiwe.
I've been working for a moving company, which is why I have these clothes on. This is my work clothes.
Alikuwa anatumika katika ile company, ile moving company, ndio maana anavaa hizi nguo.
The boss told us we're not going to get paid till after the holidays. So I woke up this morning, no food, no nothing. I didn't know what to do.
Alisema bosi wao aliwaambia hawatapata mshahara mpaka hii sikukuu ipite, ili sikukuu ya Independence ya Marekani mpaka ifike. Sasa leo aliamka ndani ya nyumba hakuna chakula, hakuna kitu, alikosa cha kufanya.
So since I said that prayer a month ago and God saw fit to give me a job, I woke up this morning and thought I should pray again.
Na alipoomba hilo ombi mwezi uliopita, na leo aliamka kaomba hilo ombi akasema, Mungu naomba nisaidie.
But like I said, I don't know
Na kama alivyosema hajui.
what led me here, but I just started writing and it brought me here. And I want to say thank you.
Kama alivyosema, sorry. Kama alivyosema, alisema hajui kilichomleta hapa, maana alipoamka asubuhi alichukua ile bicycle yake akaanza kuendesha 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 mpaka akafika, Roho ikamwambia aingie humu.
And I just thank you. You guys restored some hope in my heart. And after this holiday, I'm going to get back to work. And I just thank you.
Anawashukuru nyewe wote kwa kutia tumaini ndani ya roho yake tena, na hii sikukuu itakapoisha ataenda kufanya kazi tena.
That's all I wanted to say. I appreciate you all.
Anasema anawashukuru sana sana nyewe wote. Mungu awabariki.
Praise God.
Mungu abarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimuulize swali moja.
He's about to ask you one question.
Amesema kwamba alikuwa anasikia moyo unauma, anasikia hasira, lakini hajui jinsi ambavyo ameingia hapa.
He said that you were feeling angry in your heart. And then since when you got into this church,
Kwa hiyo nataka nimuulize, wakati amefika hapa sasa hivi hali yake anajisikiaje ndani ya moyo wake?
he said that since you got into the church, how do you feel in your heart in terms of the anger and stuff? Amesema anajisikia vizuri sana.
Anajisikia vizuri. Tumpigie Mungu makofi sana.
Praise God for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye anayeponya mioyo ya watu.
God is the one that healed people's hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka niseme kwamba
He wanted to say that
yule ambaye amekuongoza kuingia mahali hapa
the one that led you to enter this church
ni Mungu tunayemwabudu,
is God who we worship.
Mungu ambaye yuko mbinguni.
God who is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo endelea kumtumaini wa Mungu,
Continue on believing in Him.
uendelee kuingia ndani ya hekalu.
Continue on going to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tena tukikualika tukisema kwamba uwe unakuja kuabudu wakati utakuwa umepata nafasi, kama utakuwa busy na kazi.
And then whenever you get a chance, whenever you're not busy with work, we are inviting you again to come to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu huyu Mungu tumemwona ametenda mambo makubwa kwa watu wengi.
Because this God who led you here has also done many things to us as well.
Kwa hiyo umeona mlango umeingia,
You saw the door.
endelea kumwomba Mungu na atakutendea makubwa zaidi.
Continue on praying. And He's going to do many, many things for you.
Utakapokuwa umerudi
When you come back,
kuja na familia,
we are inviting you along with your family.
tunatamani kuona na familia yako.
We also want to see your family.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumpigie Mungu makofi tena.
Praise the Lord.
Amen. Tunafika muda mzuri wa kulisikiza neno la Mungu. Neno ambalo
Ibyo bizane hano tubimuha twebwe.
ijambo tumutekereye
They're going to give you a verse in the Bible to go with.
ni neno ambalo liko katika Methali 9 mstari wa 10. Amen. Methali 9 mstari wa 10. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikia.
Amen. Kwa hiyo
Hii yenye tumekupatia ni Wakristo ambao wamekusikilia huruma.
What we just gave you here, it's a contribution for all the Christians in this church who felt sorry for you.
Na tunahitaji familia yako nayo tuione hapa itumikie Mungu.
He said that we want to see your family also to come here so they can also work for God.
Enda uipatie hii na useme ni kanisa la Mungu ya Waafrika hapa Light Mission.
Go give this to your family and tell them the Church of God here in Lansing, the church name is Light Mission Pentecost, who helped you guys. Tell this to your children.
Amen. Uende uwapatie hii.
Go and give this to your children.
Amen.
Amen. Anasema asante.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reka dusabe ishengero duhaguruke.
Kanisa tusimame.
Hariho umwami arengeye abami bose, akora ibikomeye, yambaye bitangaje, ibitumva birumva, ibimuga bikamuguruka, impumyi nazo zigahumura.
Abadayimoni barahunga bumvise izina ryiwe n'umudangagwa uyo mwami Yesu ndamukunda.
Nifuza kuba uwawe Mwami,
Je ndifuza kuba
nifuza kuba uwawe iteka ryose,
iteka ryose, yeah.
Nifuza kuba uwawe Mwami,
Mwami Mana, Mwami Mana, yeah.
nifuza kuba uwawe iteka ryose, Yesu.
Uwe n'imbabazi n'urukundo rwinshi bikuzuyemo, icyo bituma nirata ntacyo nzaba ndi kumwe nawe.